Namba 2, madhabahu ni chanzo cha nguvu.
Second, altar is the source of power.
Haijalishi ni za giza au za Mungu, lakini madhabahu ni chanzo cha nguvu.
Altar is the source of power, regardless whether it is for Satan or God.
Hii ndio sababu kuna vitu unavikemea lakini vinaendelea. Kwa sababu gani? Kinachoempower hivyo vitu ni madhabahu. Kama hujashughulika na madhabahu, unafanya kazi mafungu mafungu.
That's why things never leave you, because what empower powers of darkness is the altar.
Kwa nini kuna vitu unavikemea na unaviona vinakuja vinarudi? Maana yake nini? Ukiona hiyo system lazima urudi uangalie what's the kind of altar that is backing up.
When you see things are not moving from you, you rebuke things and they keep on coming to you. You must go to assess what kind of altar you have.
Kwa sababu ziko madhabahu ambazo zinatia nguvu huo umaskini ambao yamkini unapambana nao kwa nguvu zako zote.
There are altars that empower the kind of poverty you are struggling with.
Ni kweli umesoma,
Truly, you have gone to school.
ni kweli wewe ni profesa, lakini kama ipo madhabahu ambayo imeapishwa huko nyuma, wakasema ya kwamba watoto nitakaowazaa mimi na waunganisha kwenye madhabahu hii, wote wataniabudu mimi, watanitumikia mimi, na ndipo watakapofanikiwa.
Truly, you are a professor.
Umeokoka kweli, tunamshukuru Mungu, lakini kama ile madhabahu haijaharibika, utakuwa na vita na madhabahu uliouzwa kwayo. Najua kweli umeokoka, lakini huko kwenu ulipotoka mliuzwa kihalali, na wakasema hawa watu Bwana watatutumikia sisi.
I know truly you are born again, but where you are from, you are sold legitimately. And they vowed these people will always serve us.
Leo umeokoka, umekuja kanisani, na ulivyo na moyo wa kujitoa tunaweza kukufanya hadi kuwa mchungaji,
Today you are born again, you come to church. And the way you give yourself, you can even make you a pastor.
lakini nataka nikwambie ile madhabahu uliouzwa kwayo haitanyamaza,
But let me tell you, the altar was sold to not keep quiet.
itasema haiwezekani.
The altar is saying it's impossible.
Na leo nitakuonyesha kwa nini hizi madhabahu zinawatesa watu ingawa wameokoka.
I'll show you today why these altars make people afflict people although they are born again.
Kwa nini zinaendelea kuwafuatilia watu ingawa wanamcha Mungu?
Why these altars keep on following people although they are fearing God.
Siwezi kutoa mifano kwa sababu ya kutosha, yamkini uliye kando mfano mwenyewe.
I can't give you illustrations. Peradventure must be the illustration of that.
Lakini kwa nini hizi madhabahu zinaendelea kuwafuatilia watu?
But why these altars keep on monitoring people?
Moja ya kitu nitakachokuambia leo ni kwamba lazima ukumbuke kwenye maisha yako yote ya kwamba shetani hajawahi kukata tamaa.
One thing you have to remember throughout your life, Satan never gave up.
Kwa hiyo kuokoka kwako hakujamtisha chochote.
So you are being born again does not threaten Satan.
Tena ndio mwanzo wa kukufuatilia.
And that's the beginning of him monitoring you.
Kuyatoa kwako maisha kwa Yesu.
Giving your life to Jesus.
Unaweza ukawa umeokoka na hizi madhabahu zinaweza zisipigane vita na wewe. Kuna kiwango ukishaokoka ukaanza kujitambua, hapo ndio vita inaanzaga.
You can be born again.
So umeokoka unaendelea kuwa bumbumbu ndani ya kanisa. No, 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 no.
But when you are born again,
Hizi vita huwa zinaanza pale ambapo umeanza kujitambua. Wewe ni mwana wa Mungu, unastahili haki katika ulimwengu wa roho, kuishi vizuri, kutembea na Mungu, kudhihirisha Shetani anasema kai, ni heri ungebaki kwenye wokovu wa vuguvugu, uwe mbumbumbumbumbumbu kanisani, uishi maisha ya lele mama, hatuna vita na wewe. Lakini hii habari ya kutaka kuvunja rekodi, Tunajaribu kuangalia where you come from.
these altars normally raise war when you have reached a dimension in your spiritual growth. When you come to understand yourself, then these altars will raise against you, saying, where are you from?
Sema amina ifike hapa kama unanisikia. Kwa hiyo madhabahu na mbili ni chanzo cha nguvu.
So second, altar is the source of power.
Nini kinaipa nguvu umaskini huu ingawa napambana nao kwa namna zote hizo?
What is backing up this poverty, although I'm struggling with it?
Nini kinaipa nguvu magonjwa haya yanaenda yanarudi?
What is empowering diseases? They come and go.
Nakaa kanisani miaka 5 nasikia amani kabisa, baada ya miaka 5 naharibikiwa.
I'm in the church 5 years and I'm good and I feel good.
Kuna watu yamkini wananifuatilia kwenye redio ama wengine wamekuja hapa, hawawezi kukaa na kutulia na Mungu wao kuwa na mwisho mwema.
Some people are following me on the radio. Some have come here. They can't be in the church. They are going to have a blessed end.
Hizi madhabahu huwa zinawatime.
These altars normally time them.
Anaweza akaja kwenye kanisa ili akakata miaka 6.
Someone can be in the church for 6 years.
Zile madhabahu zikinyanyuka zinatoa, anaenda kuanza tena mahali pengine, anakusanya miaka mingine 6.
Someone can be here for 6 years, and then the altars raise and take them out. They begin to another church.
Kwa nini hana hatima iliyofungamanishwa?
Why doesn't they have why don't they have a destiny which is connected?
Kwa nini hana?
Why don't they have a tomorrow that is connected?
Ni kwa sababu zile madhabahu zinasema no way out, we will find you.
Ndio kusema kwamba zile madhabahu zimeapa kwamba hapana, tutakushughulikia.
There is a power coming from the altar.
Kuna nguvu inayotoka katika madhabahu.
There is a power flowing from the altar.
Kuna nguvu yatiririka kutoka kwenye madhabahu.
Hii nguvu ndio inazuia watu wasitembee sawa sawa na Mungu anavyotaka.
This power is stopping people from observing God.
Hii nguvu ndio inaleta magonjwa.
This power is the one which makes people sick.
Wameokoka lakini kuna kitu kinainuka ghafla.
They are born again, but something raised up suddenly.
Ghafla mtu anakuwa na kisukari.
Suddenly, someone suffering from diabetes.
Na akifuatilia anagundua ukoo mzima wana sukari, ingawa ameokoka na yeye sukari anayo. Mbona kama umeokoka si ungetakiwa ukatishwe sasa hiyo background isikufuatilie?
But
Maana umekuwa mzao ule, mtu wa milki ya Bwana, taifa takatifu. Lakini mbona inarudia sawa sawa na watu ambao hawajaokoka?
you are born again, you have become a holy nation. You are the holy nation. Why is it these things keep on coming to you?
Kwa nini na wewe unaanza kufanana nao wasione tofauti?
Why do you look like the Gentiles? There's no difference at all.
Je, unajua siku Yesu alipokuokoa aliamua kutofautisha kwenye familia yenu?
Do you know the day Jesus saved you, he differentiated you from your family?
Wakuulize na wewe, mbona una sukari kama sisi? Alafu waambie aliyeniokoa alisema ya kwamba kwa kupigwa kwake tumepona.
They'll ask you, and you tell them, the one who saved us say, by his stripes we are healed.
Wakuulize mbona na wewe hujazalia nyumbani kama sisi? Waambie ya kwamba aliyeniokoa amesema nyinyi mzao mteule, watu wa miliki ya Bwana, taifa takatifu. Sasa wote tunalia kitu kile kile, ambao hawajaokoka wanalia vile vile na ambao wameokoka wanalia vile vile. Kwa nini na wameokoka? There is an altar that empowering that case.
But now you see, the born again, those who are not born again, they have the same kind of cry. Why are they having the same yoke? Yes, because it's the altar that is empowering them.
Kuna madhabahu
There is the altar.
ambayo iko nyuma inasema ya kwamba wewe okoka, lakini hii ni madhabahu na nguvu hizi zinatoka huku.
The altar that says, you just get born again. But there is an altar which says, this power comes from us.
Madhabahu ni mahali ambapo nguvu huwa zinatoka.
Altar is a place where power has been released.
What empower?
Nguvu itendayo kazi.
Nini kinatoa nguvu
What released that power
juu ya magonjwa kwa watu waliookoka?
upon sicknesses on the born again people?
Yesu alipokuokoa alitaka kutofautisha na huo ukoo wenu,
When Jesus saved, he wanted to make difference from your clan.
ili ukoo wenu uone tofauti kati ya Yesu na miungu yao.
That your family can see difference between Jesus and their gods.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Yesu alipokuokoa alitaka kutofautishe na hilo kabila lenu, ili kabila lenu lione tofauti kati ya Yesu na miungu ya kabila lenu.
When Jesus saved you, Jesus wanted your clan to see the difference between Jesus and them.
Kwa madhabahu huwa inatoa nguvu.
So altar releases power.
Wakati ambao Samueli ananyanyua madhabahu akaita Ebeneza,
The time when Samuel raised the altar, he called it Ebenezer.
kwa tafsiri ya kwamba hata sasa Mungu ametusaidia.
Meaning even now, God has helped us.
Utakuja kugundua aliponyanyua ile madhabahu, msaada wa Mungu haukuishia siku waliosaidiwa.
You'll come to know that from that point, the help of God not just end there.
Alipoinua ile madhabahu, maandiko yanasema baada ya kuinua ile madhabahu, Wafilisti hawakukanyaga tena katikati ya Israeli.
The Bible says, after he rose that altar, the Philistines never again stepped their foot in Israel.
Hawakuwahi kuwa na uwezo tena wa kuingilia Israeli.
They never had power to invade Israel.
Kwa nini? Kwa sababu madhabahu imesimamishwa.
Why? Because the altar was raised.
That means God is a helper of men.
Ndio kusema Mungu ndiye msaada wa watu.
Walipoinyanyua madhabahu ya Ebeneza,
When they rose the altar of Ebenezer, read the Bible very well.
nenda kasoma maandiko vizuri. Maandiko yanasema hata ile miji waliokuwa wamepokonywa, waliokuwa wamenyang'anywa, walipoinyanyua madhabahu ya Ebeneza, maandiko yanasema hata miji ile waliirudisha katikati ya Israeli.
The Bible says even the cities were taken captive. The cities were grabbed. When they rose the altar, the Bible says even those cities were brought back.
Walipoinua madhabahu ya Ebeneza,
When they rose the altar of Ebenezer,
kukawa na kitisho na hofu kubwa katikati ya Filisti.
there was a great fear among the Philistines.
Mipaka ya Israeli katika nyakati za Samueli ilikuwa ni mipaka inayolindwa na Mungu mwenyewe.
The boundaries of Israelites at the time of Moses were guarded by God.
Hii ni tafsiri ya kuonyesha ya kwamba
That is to show you altar.
madhabahu ni chanzo cha nguvu.
This is to show you that altar,
Kile unachokishughulikia kama chanzo chake ni kwenye madhabahu, ni sawa na kukipamba pamba na kukizuia zuia, lakini kitanyanyuka tu kwa sababu madhabahu bado ipo.
what I want to tell you is that altar is the source of power.
Baada ya ibada hii na kongamano la siku ya Jumapili, ni tafsiri ya wazi ya kwamba kuna vitu utaka tena kwenye maisha yako.
After this service and Crusader Sunday, amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Ulivyoomba, ulivyovikemea, hakika yake hautaviona tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.